Ndugu wananchi, leo tumepata bahati ya kutembelewa na wenzetu kutoka Wizara ya Afya na Wizara ya TAMISEMI ambao wamekuja na ujumbe maksusi kwamba kuanzia tarehe 15 Februari mpaka tarehe 18 Februari kama nchi tunaanza kampeni ya chanjo ya surua na rubela, na Tanga ikiwa ni mojawapo kati ya mikoa hiyo yenye kampeni, ambapo tumejipangia kufanya chanjo hiyo kwa watoto wasiopungua 318,108 katika maeneo mbalimbali ya halmashauri zetu 11 za mkoa wa Tanga, kwa maana wilaya zetu zile 8. Ndugu wananchi wenzangu, magonjwa ya surua na rubela kama mnavyofahamu husababishwa na virusi vinavyoenea kwa haraka sana kwa njia ya hewa, haswa pale mgonjwa anapokohoa au kupiga chafya, na huathiri watu wa rika zote, lakini haswa watoto chini ya miaka 5. Hivyo basi ni muhimu wananchi wote kuzingatia ushauri wa wataalamu katika kuimarisha afya zetu na masuala ya usafi, ikiwemo kunawa mikono, kujizuia pale unapopiga chafya, kuvaa barakoa, lakini pia kutoa taarifa katika vituo vyetu vya afya pale ambapo inapoonekana kwamba hali sivyo, ili hatua ziweze kuchukuliwa kwa haraka. Dalili kuu za magonjwa haya za surua na rubela ni homa, mafua na kikohozi, lakini pia macho kuwa mekundu na kutoa machozi, kutoka kwa vidogo vidogo vinavyoanzia kwenye paji la uso, uso mzima na nyuma ya masikio na hatimaye mwili mzima. Ndugu zangu wananchi, magonjwa ya surua na rubela yanasababisha madhara makubwa sana na mbalimbali kwa binadamu, ikiwemo kutoka kwa usaha ambao unaweza ukasababisha matatizo ya kutosikia, vidonda vya macho vinavyoweza kupelekea ulemavu na upofu, nimonia, utapiamlo, na mgonjwa asipopata tiba sahihi kwa wakati inaweza kupelekea ulemavu na hata kupoteza maisha. Magonjwa ya surua na rubela hayana tiba maalum na hivyo hutolewa kulingana na dalili za madhara ya ugonjwa ambao mtu anaweza kupata. Lakini tuna habari njema moja kwamba magonjwa haya yanazuilika kwa chanjo. Na yako maneno ya Kiswahili mazuri yanasema, kinga ni bora kuliko tiba. Naomba kuchukua pia nafasi hii kuwaelekeza viongozi wote wa mkoa wa Tanga wakiongozwa na wakuu wa wilaya kwenye maeneo yao ya utawala kuhakikisha kwamba watoto wetu chini ya miaka 5 wote wanachanjwa chanjo hiyo ya surua na rubela. Lakini pia kuchukua nafasi hii kuwanasihi na kuwaomba viongozi wetu wa dini kwenye makanisa, misikiti, madrasa, Sunday schools na maeneo mbalimbali kuhakikisha watoto wetu chini ya miaka 5 wanachanjwa kwa kinga hiyo ya dhidi ya surua na rubela. Kama kutakuwa na mtoto yoyote ambaye ataonesha dalili hizi ambazo nimezitamka hapo awali za surua na rubela, afikishwe katika kituo cha afya upesi kwa ajili ya matibabu. Swali litakuja, vipi mtoto ambaye amechanjwa jana? Je, achanjwe na leo? Jibu ni ndio. Wakati wa kampeni tutawachanja tena kwa mara nyingine, wala hakuna madhara yoyote, maana hakuna ziada mbaya katika kuwakinga na kuimarisha ulinzi wa afya za watoto wetu. Ndugu zangu, katika kuhitimisha ujumbe wangu huu wa leo, naomba niwahakikishie na kutangaza tena kwamba chanjo dhidi ya rubela na surua katika mkoa wa Tanga nimezihamasisha rasmi leo na zitaanza tarehe 15 mpaka 18. Nukta nyingine muhimu ya kuisisitiza, chanjo hizi ni bure. Hawatakiwi watu kuchajiwa kulipa senti 5 nyekundu. Kwa popote utakapoambiwa kwamba utahitaji kulipa, naomba toa taarifa mapema kwenye ofisi ya serikali iliyo karibu nawe ili tuweze kuchukua hatua. Kama nilivyosema awali, ni bora kukinga kuliko tiba. Niwakaribishe sana katika vituo vyetu vya huduma za kutoa afya, lakini pia wataalamu wetu watakaopita katika majumba mbalimbali. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu wa mbinguni awabariki. Shukrani.